Unajua kuna swali ambalo always huwa nikikaa nalitafakari, alafu majibu yake yalikuwa yanakuja alafu yanatoka, ila nimeconfirm baada ya kuona mahojiano aliyoyafanya meneja wa msanii nguli kabisa hapa nchini Tanzania, namzungumzia Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz. Nilikuwa najiuliza kwa nini Diamond ndo msanii pekee ambaye anaenda sana huko nje, yani anatambulika sana huko nje more than wasanii wengine kutokea hapa nchini Tanzania. Sasa hivi ndo face of an East African music industry. Nikisema ni sura ya muziki wa hapa East Africa. Unajua mfano kwenye mpira, ukienda huko nje, ukimuuliza mtu yoyote, unamjua mchezaji gani kutoka Tanzania, atakwambia Mbwana Ali Samatta, right? So kwenye upande wa muziki ukienda nje, uliza mtu yoyote atakwambia it's all about Diamond Platnumz. So nilikuwa najiuliza miaka yote hii kuna wasanii wametoka wana miaka 8, miaka 7, kuna wengine ma legend kabisa kina Alikiba, lakini uko nje kufika imekuwa shughuli. Nikagundua kuna mtu mmoja huyu ana ufunguo. Kuna namna ana ufunguo. Huyu ndiye alifanya Diamond Platnumz akajulikana nje for the first time baada ya kufanikisha kolabo ya Number One Remix. Right, yeye ndo aliyemuunganisha Diamond Platnumz na Davido tukapata ile Number One Remix. Namzungumzia Sallam SK. Na yeye ni mfanyabiashara zaidi. Yeye sio mfanyakazi wa msanii. Unajua kuna wengine walikuwa wanahisi Diamond anamlipa Sallam, lakini kumbe Sallam unajua kanyoka sana kwenye masuala ya hela, hataki kabisa mchezo. So yeye anachukua pasenti yake. Mtafanya kazi, yeye anakwambia kabisa asilimia yangu ni hii kwenye income ambayo itaingia. Anawafundisha managers wengine namna nzuri ya kufanya hii biashara. So alifanikisha kolabo ya kwanza ya Diamond Platnumz ya kimataifa, Number One Remix featuring Davido, iliyomfungulia milango mingi huko nje, na hajaishia hapo. Connections zote za nje ambazo unaziona yeye ndo anazifanya. So nadhani ana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya Diamond Platnumz kuwika kimataifa. Point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba wasanii wengine, naomba niseme wasanii wote, ila leo nitamzungumzia Harmonize kwa sababu Harmonize anaaminigi sana kwenye kuimba Kiingereza. Ameimba nyimbo nyingi sana za Kiingereza alafu hazifiki mahali popote. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani ameimba nyimbo nyingi sana kwa lugha ya Kiingereza akitegemea pengine zinaweza, I mean ngoma hizo zinaweza zikapenya nje, lakini hazijafika mahali popote. Ile bedroom, right, alijipinda akaandika Kiingereza chake cha aigoga, aigona. Lakini akijaenda haikwenda, I mean, kimataifa zaidi kuliko nyimbo za Kiswahili ambazo Diamond ameziimba. Diamond kuna nyimbo ameimba Kiswahili alafu zime chafuka kimataifa kote. Leo hii ukienda Nigeria kwenye clubs, clubs nyingi zinapiga nyimbo za Diamond. Ndo msanii pekee kutoka nchini Tanzania ambaye anachezwa sana nje ya mipaka ya hapa East Africa. Sisemi wasanii wengine hawachezwi kabisa, lakini kuna ile msanii anaotea anatoa ngoma moja inaenda, yani hiyo amebahatisha, ila Diamond yeye anakuwa kama habahatishi. Ana ile tunaita consistency, right? So kuwa na consistency ni kutokubahatisha. Kuna mtu nyuma ya haya mafanikio ambaye ni Sallam. So wasanii wengine wanamkosa mtu kama Sallam. Binafsi nahisi Harmonize angekuwa na mtu kama Sallam, leo hii angefika mbali sana kwa level za kimataifa. So nadhani industry ya muziki wetu hapa East Africa haihitaji tu kina Diamond wengi kama watu wengi wanavyodhani, lakini pia inawahitaji kina Sallam wengi ili wasanii wengi pia waweze kwenda kimataifa zaidi. Sallam kupitia mahojiano aliyoyafanya na nadhani alikuwa anafanya Dazam, right? Majuzi hapa amefichua siri ya mambo mengi sana. Hata hayo mambo ya percent tumeyajua kupitia hiyo interview. Amesema kwamba kuna wakati Harmonize yuko Wasafi, Harmonize alikuwa anataka kwenda kwenye level za kimataifa. Sallam akaanza kumshika mkono, akampeleka Nigeria, wakaenda UK. Kipindi hicho Harmonize tukaona kuna jitihada fulani anazifanya atoke kimataifa zaidi.
Iliishia wapi? Sallam anadai kwamba alimwambia Harmonize, kama unataka tuendelee kufanya hii kwa ukubwa zaidi, basi inabidi uongeze percent ambayo wewe kama wewe utanipa mimi, yani wewe kama wewe utanipa mimi, sio tena mimi kuchukua hiyo percent kutoka WCB. So akataka percent Harmonize ya kwenye ile share aongeze, kwamba mimi share yangu sasa itakuwa ni hii. Harmonize anadai, I mean Sallam anadai kwamba Harmonize baada ya kuona hivyo hakurudi kabisa. Mpaka leo hii Harmonize yuko wapi? Anaimba Me Too, ngoma kali kabisa ya Kiingereza, lakini haiendi popote. So the problem is sio kuimba Kiingereza, ni kuwa na watu ambao wana exposure kubwa, managers. Sisemi kwamba managers wa Harmonize hawatoshi, kina Jembe ni Jembe, kina Chopa, ila nitakuwa sahihi zaidi kusema hawatoshi, hasa hasa kwa level za kimataifa, ila kwa hapa ndani wanatosha. Even Diamond Platnumz kuna watu ambao walikuwa wanasimamia kazi zake hapa ndani, kina Tale na wengine wengi, lakini ukienda kimataifa hawatoshi. Tunamhitaji mtu kama Sallam. Kwa hiyo hii ni silaha adimu sana kwa Diamond Platnumz, hasa hasa kwenye level za kimataifa. Sallam amekuwa na strategies nyingi sana, ana exposure sana kwa sababu kuna wakati nadhani alikuwa anakaa huko nje. Ni muda sasa wa Harmonize kuwa na mtu kama Sallam. Sema sasa kumpata mtu kama Sallam, hapo ndo kimbembe kinapoanzia. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mr. MIDDL middlesimba. Haya ndo majina yangu. Bye bye till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.